Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tupo tena mbele ya Mwenyezi Mungu kama ilivyo desturi yetu kukutanika na kusali, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo mengi ambayo ametujalia sisi watoto wake. Na shukrani hizo zinaonyeshwa dhahiri kabisa katika kukutanika na kusali pamoja. Leo siku ya Jumamosi tunafanya kumbukumbu ya mama yetu wa Rozari. Mama yetu wa Rozari. Sikukuu hii ilianzishwa na Papa Pio wa Tano katika kuadhimisha ukumbusho wa ushindi au ushahidi wa vita ambayo ilikuwa inapigwa kule baharini kule. Na tunaambiwa kabisa ilikuwa katika eneo moja lilikuwa ni mahiri ambalo linajulikanika sana, linaitwa Lepanto katika bahari ya Adriatic. Na katika mwaka huo 1571 ndipo walipopata ushindi, na baadaye mwaka 1572 Papa Pio wa Tano akatangaza kote ulimwenguni kwamba sasa ni rasmi tutenge kila mwaka kwa ajili ya kusali kwa heshima ya kumshukuru Mungu kwa zawadi ya mama yetu Bikira Maria ambaye alituopoa, alituombea na alitusaidia katika maombezi yake, sisi tukaweza kushinda na tukapata ushindi dhidi ya watesi na waasi wa imani. Wapendwa, Rozari ni sala. Tunafanya kumbukumbu ya mama yetu wa Rozari. Sasa Rozari ni nini? Ni sala. Sio sala tu, ni tungo ambamo ndani yake kuna sala ya Baba Yetu na sala ya Atukuzwe Baba, husaliwa mara 15 kila moja, na ile ya sala ya maamkio ya malaika husaliwa mara 150. Kwa kusali rozari tunafundishwa jinsi ya kuwa wanyenyekevu kama mama yetu Bikira Maria alivyokuwa mnyenyekevu. Lakini pia tunaishi matendo makuu yale ambayo tunayasikia, matendo ya Kristu ambayo aliyapitia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia katika rozari ambayo wengi wetu tunajua rozari inasaliwaje, inaenziwaje, rozari inaelezea Injili kwa ufupi kabisa. Injili zote ambazo tunazijua zipo katika rozari, zipo katika yale mafumbo makuu ambayo tunayasali kila mara, hususan katika mwezi huu wa 10 tunapokusanyika sisi kama taifa la Mwenyezi Mungu ulimwenguni kote, tunafanya kumbukumbu, tunafanya heshima kwa ajili ya kusali rozari takatifu, na lengo kuu kwa muumini ni kutafakari matendo haya na kuyaadhimisha kwa moyo wake wote, ili Mwenyezi Mungu katika haya yote utukufu wake uonekanike hapa duniani, na zaidi mwanadamu anyanyuliwe katika enzi na zaidi katika utakatifu. Sasa wapendwa, kama nilivyotangulia kusema, mwaka 1572 Papa Pio wa 10 ndipo alipotangaza na alitoa iwe kabisa ni desturi yetu sisi wa Kristo kwamba kila mwaka walau tarehe hizi ambazo zinaangukia katika mwezi Oktoba, yani tarehe hii ya 7, basi wengi wetu na ulimwenguni kote basi tuadhimishe kumbukumbu au sikukuu ya mama yetu Bikira Maria, mama wa Rozari, ambaye tunasikia kabisa katika historia kwamba aliwasaidia hawa watu basi wakapata ushindi kupitia maombezi yake aliyewaombea, na waliendelea kumtumainia mama yetu Bikira Maria na kumwomba endelee kuombea na wakapata mastahili. Sasa wapendwa, baada ya kujua hayo na lengo msingi la sisi kama Wakristo Katoliki, lengo msingi, lengo mama la tarehe 7 kwamba ni sikukuu au kumbukumbu ya mama yetu Bikira Maria, mama wa Rozari, basi tuangalie masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, lakini somo la Injili ndo limebeba dhamira na uhalisia wa siku ya leo, ambapo linatoka katika kitabu cha Luka ile sura ya kwanza aya 26 hadi ya 38. Tunasikia kabisa malaika Gabrieli anamtokea mama yetu Bikira Maria, anamwambia utachukua mimba. Na haishii tu hapo kwamba utachukua mimba, utamzaa mtoto, mtoto mwanamume, mtoto ambaye atabeba uweza, mtoto ambaye atabeba utukufu, mtoto ambaye lengo lake kubwa la kuja hapa ulimwenguni ni kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Kwa hiyo ujio wa malaika Gabrieli kwa mama yetu Bikira Maria unaashiria nini? Kwamba Mungu alianza kumwandaa mama yetu Bikira Maria, na katika kumwandaa sasa mama anapata nafasi pia ya kuneemeka. Mama anapata nafasi pia ya kupokea mafumbo haya ambayo yalikuwa ni ya gharama kubwa kweli. Ndio maana katika hayo yote malaika Gabrieli anamwambia hata sasa na ndugu yako Elizabeti naye basi Atapata mtoto, naye ni mjamzito, naye atampata mtoto, naye mtoto huyu atakuwa ni mtangulizi, naye si mwingine ni Yohane. Ni Yohane ambaye mama yetu Elizabeti amembeba, lakini ni Kristo ambaye analetwa katika tumbo la mama yetu Bikira Maria, mama ambaye alijaa utukufu, mama ambaye alijaa utakatifu. Na baadaye mama yetu Bikira Maria anasema, mimi ni mjakazi wa Bwana, nitendewe kama ulivyonena. Wapendwa, sisi tukubali kutumwa. Sisi ni wajakazi wa Bwana. Kristu anatuita, na anapokuita atatumia watu mbalimbali. Wengine wanaweza kuwa ni malaika ambao wana sura kabisa ya padri, sura ya mtawa, sura ya muumini mwenzako, sura ya kiongozi wa jumuiya, sura ya askofu. Basi tuwe tayari kusikiliza. Katika kusikiliza ndipo tunatenda, na tunapotenda tunapokea, kwa sababu Mungu anatupa nafasi sisi kuendelea kukua na kuneemeka. Tumuombe mama yetu Bikira Maria, yeye kwa maombezi yake azidi kutuombea sisi ambao hatuna mastahili. Tuendelee kumpokea mama katika maisha yetu ya kila siku. Tunaposali rozari, kama nilivyosema, tunayaheshimu na kuyaenzi mafumbo ya Injili yote ambayo tunayajua. Kristo anajifunua katika rozari takatifu, na katika hayo tunapata utukufu na usalama. Usalama wetu, wapendwa, haupo katika kumtegemea mwanadamu. Kinga yetu haipo katika kumheshimu mwanadamu. Kinga yetu ipo katika sala, na mwezi wa 10 tumepewa kinga iliyo bora, tumepewa kinga, tumepewa dawa ambayo itatuponya, ambayo ni rozari. Tusali rozari pasipo kuchoka, tusali rozari kama mama yetu Bikira Maria alivyowaagiza hawa watu ambao walikuwa wamekata tamaa mwaka 1572 na baadaye wakapata ushindi, na ushindi huo ukawa ni wa manufaa kwa wote. Tumsifu Yesu Kristo. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu yashukie na kukaa nanyi daima na milele. Tafakari hii imeletwa na mimi Padri Julius Gabriel Mtei wa Jimbo Kuu Katoliki la